Habari, naitwa Alice Tupa toka millardayo.com na AyoTV. Karibu katika uchambuzi wa magazeti leo Mei 9, 2016.
Vodacom, kazi ni kwako.
Na miongoni mwa magazeti tuliokuwa nayo leo ni pamoja na Mwananchi, Nipashe, Majira, Habari Leo na mengineo. Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari ambayo ipo mbele ukurasa wa gazeti hili inasema kwamba sera ya viwanda ya JPM yapata vikwazo vinne. Habari hii unaweza ukapata ukurasa wa 4 wa gazeti hili ambapo inasema kwamba sera ya Rais John Magufuli ya kuigeuza Tanzania kuwa nchi ya viwanda inakabiliwa na vikwazo vinne ambavyo visiporekebishwa inaweza kuyeyuka. Wachambuzi wa masuala ya viwanda wameonya. Wamesema licha ya kwamba serikali siyo itakayojenga viwanda bali sekta binafsi, bila kurekebishwa kwa vikwazo vilivyopo hakuna mwekezaji atakayeingiza mtaji wake katika ujenzi wa viwanda hivyo. Huku bajeti ya viwanda iliyowasilishwa bungeni mwishoni mwa wiki hii ikiwa haikizi ndoto ya kujenga uchumi wa viwanda ifikapo 2025. Pia kuna habari nyingine kutoka gazeti la Mwananchi ambayo inasema taasisi ya saratani ya Ocean Road ni mateso. Habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ambapo inasema kwamba taasisi ya saratani Ocean Road ORCI imepewa asilimia 0.3 tu ya dawa ilizoomba wizarani kwa mwaka 2015-2016, hali iliyosababisha mateso kwa wagonjwa wanaohitaji huduma hiyo. Akizungumza na Mwananchi wiki iliyopita, meneja famasia wa ORCI Albina Kirango alisema hizo dawa zimekuwa zikifikishwa hospitalini hapo kwa mafungu na kuanzia Julai hadi Septemba walipokea asilimia 0.02, Oktoba mpaka Disemba asilimia 0.05, huku Januari mpaka Machi wakipokea asilimia 0.2. Hizo ni habari mbili fupi zinazopatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini vile vile nipo na gazeti la Majira ambapo ukurasa pia wa mbele kuna habari ambayo imeandikwa mapya yaibuka sakata la sukari yaingizwa nchini ikitokea Kenya, shehena tani 40 yakamatwa, wabunge wahusishwa. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4, unaweza ukaipata, ambapo inasema siku chache baada ya Rais John Magufuli kutangaza vita dhidi ya wafanyabiashara wanaoficha sukari nchini, baadhi ya wafanyabiashara mkoani Kilimanjaro wameanza kuagiza bidhaa hiyo nchini Kenya. Uchunguzi uliofanywa na gazeti hili umebaini bidhaa hiyo imekuwa ikiingizwa nchini kupitia wilaya ya Rombo mkoani humo, kuuzwa wilayani humo eneo la Himo, Moshi vijijini na maeneo mengine yaliyopo ndani ya manispaa ya Moshi. Vile vile kuna habari nyingine katika gazeti la Majira isemayo kwamba Ukawa waigomea serikali kuhamishwa machinga Dar, wadai kutoshirikishwa, wataka mazungumzo. Habari hii unaweza kuipata pia katika gazeti hili la Majira ambayo inasema madiwani wa manispaa ya Ilala kutoka vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa wamepinga maagizo ya serikali kuhusu kuwaondoa wafanyabiashara wanaofanya biashara kwenye maeneo yasiyo rasmi machinga katika manispaa hiyo. Agizo hilo limetolewa juzi na mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Isaya Mngurumi, ambaye alisema manispaa kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama leo itaanza operation ya kuwaondoa kwa nguvu wafanyabiashara zaidi ya 2000 katika maeneo yasiyo rasmi. Pia tuna habari picha kutoka katika gazeti hili la Majira ambayo tunamuona hapa Rais mstaafu JK pamoja na Rais wa Kenya, ambapo inasema Rais mstaafu wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete kulia akisalimiana Rais mstaafu wa Kenya Mwai Kibaki katika msiba wa mkewe Mama Lucy Kibaki aliyezikwa eneo la bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri jijini Nairobi, Kenya. Dr. Kikwete alimwakilisha Rais Dr. John Magufuli. Katikati yao ni Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya. Hizo ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Majira, lakini vile vile tuna gazeti la Nipashe ambapo sukari imetake over katika magazeti mengi ya siku ya leo, ambapo katika gazeti la Nipashe inasema kwamba sukari iliyofichwa yagawiwa bure. Siku chache baada ya Rais John Magufuli kutangaza kutaifisha sukari itakayokamatwa kutoka kwa wafanyabiashara wanaoficha na kuingiza nchini kinyume cha sheria, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA jana iligawa kwa taasisi 31 za mkoa wa Lindi mifuko 5319 kwa bidhaa iliyokamatwa mkoani humo Februari mosi mwaka huu. Akimzungumza wakati wa kugawa sukari hiyo kwenye kiwanda cha mamlaka korosho mjini Lindi jana, mkurugenzi wa huduma na elimu wa mlipa kodi wa TRA Richard Kayombo alisema sukari hiyo ilikamatwa na mamlaka hiyo kwenye bandari ya Lindi ikitokea Brazil na India baada ya kubainika ilikuwa inaingizwa nchini bila kulipiwa kodi. Vile vile tuna habari nyingine kwenye gazeti hili hili la Nipashe isema kwamba mbunge alaani lugha za matusi bungeni. Mbunge alaani lugha za matusi bungeni. Habari hii pia ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ambayo inasema mbunge wa Siha Chadema Godwin Mollel amelaani lugha chafu zinazowadhalilisha wanawake na kwamba kitendo hicho kinashusha hadhi ya bunge. Alisema hayo mwishoni mwa wiki wakati akizindua kitabu cha Siri za Utumishi Madhabahuni kilichotungwa na mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma Mikael Memiri. Na hizi ni habari tu zinazopatikana katika gazeti la Nipashe, lakini pia kuna habari nyingi tu katika gazeti la Nipashe. Nimekusomea habari mbili tu kwa ufupi. Tunakamata gazeti jingine hapa ambayo ni Jambo Leo. Na kuna habari kubwa katika ukurasa wa mbele isemao kwamba mambo 10 yanayolitesa bunge la 11. Na pia tunaona kuna picha hapa ya naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson, ambapo habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili isema kwamba wabunge wanaohudhuria mkutano wa tatu wa bunge la 11 unaoendelea mjini Dodoma wanakabiliwa na mambo 10 yanayoonekana kuwatesa na kufanya nungunike, Jambo Leo limebaini. Uchunguzi wa gazeti hili umebaini mambo hayo kuwa ni pamoja na ukata, mashine za ukaguzi milangoni, usajili kwa alama za vidole, kanuni za bunge, kukosa mafunzo ya bunge, kauli za mauzi, uonevu, bunge kutoonyeshwa moja kwa moja na vyombo vya habari na aliyekuwa waziri mkuu Edward Lowassa kutajwa na wabunge wa CCM. Na nikimalizia na gazeti la Raia Tanzania, kichwa cha habari ambacho kipo katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili inasema sakata sukari, mbunge CCM atajwa. Ni sakata la sukari, mbunge CCM atajwa. Ni swaiba wa bilionea Zakaria katika biashara. Mwenyewe anena, asema Zakaria ni mwanae. Serikali yasimamia uuzaji wa sukari mjini Arusha. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Tanzania ambayo inasema kwamba siku chache baada ya uozo katika biashara ya sukari kuanza kuanikwa hadharani na vyombo vya dola kwa maelekezo ya Rais John Magufuli, Watanzania wameanza kuwataja wafanyabiashara wa sukari wenye mienendo ya kutia shaka. Juzi taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU ilimtaja mfanyabiashara bilionea Haruni Daudu Zakaria kuwa mmoja kati ya wafanyabiashara walioficha sukari kwa lengo la kusababisha uhaba nchini. Lakini vile vile katika gazeti hili la Tanzania Daima kuna habari isemayo kwamba wanasiasa wafanyabiashara kudhibitiwa. Hii ni habari kubwa ambayo ipo katika magazeti mengi yaliyotufikia mezani kwetu, ambapo habari hii unaweza kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Serikali inatarajia kupeleka bungeni muswada sheria utakaotenganisha uongozi na biashara, ikiwa ni ishara ya mwisho wa Tanzania kuwa na wabunge wafanyabiashara. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa chama cha wabunge wanaopambana na rushwa APNAS katika bunge la 11, Spika wa bunge Job Ndugai alisema muswada huo umeandaliwa na ofisi ya Sekretarieti ya maadili na viongozi wa umma. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Pia Instagram, Facebook na Twitter tunatumia hiyo hiyo Millard Ayo. Ungana nami kila siku asubuhi katika uchambuzi wa magazeti. Naitwa Alice Tupa kutoka millardayo.com na Ayo TV.